Januari tutaweza kutangaza msimamo wa Mijikenda na upwani wote.
Katibu Mkuu wa Usalama wa Ndani Raymond Omollo ameelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya uhalifu mtandaoni nchini, akionya kwamba ukuaji wa kasi wa mfumo wa kidijitali nchini unaendelea kuwa dhaifu na hatari zaidi. Akizungumza wakati wa kongamano la tatu la Afrika kuhusu uhalifu wa mtandaoni na ushahidi wa kielektroniki, Omollo alisema bara hili linapoteza mabilioni ya fedha kutokana na makosa yanayofanywa kupitia mtandao, akitoa wito wa kuchukuliwa hatua thabiti na za kimataifa kwa pamoja ili kubaini na kuzuia vitisho hivyo. Wadau katika mkutano huo pia walisihi serikali na mahakama kuimarisha uwezo wa kiufundi ndani ya vyombo vya utekelezaji wa sheria na mahakama ili kukabiliana ipasavyo na uhalifu wa mtandaoni na kulinda uadilifu wa mfumo wa kidijitali.
Cyber attacks in Africa grew by 23% in 2023, the highest increase worldwide. Criminals exploit legal inconsistencies and jurisdictional gaps. Victims often struggle to obtain justice.
Securing cyberspace requires clear and predictable legal frameworks, calling for robust cybercrime legislation, strong procedural safeguards in prosecuting cybercrimes and handling electronic evidence.
Kenya, like many other nations, has witnessed a rise in sophisticated cyber-enabled offenses, financial fraud, ransomware, online child exploitation, disinformation, as well as cyber terrorism. The continent loses more than $4 billion US annually to cybercrime. Our response must be coordinated, international, and sustained. We must be able to strengthen our collective capacity to detect, deter, and prosecute cyber threats while safeguarding the integrity of digital platforms across our borders.
Na hapo ndipo nafika tamati.